Ilipofika saa 11:30 nilikuwa pale nyumba kwenye nyumba nyingine nayo pale kama kijiweni, kijiwe cha msete hapo, nikawa nafanya kazi fulani nyumbani pale. Nikawa nipo pale sasa, simu ikawa ipo ndani, wananipigia simu, ikaonekana simu mimi sielewi kama inaita. Ile kuna mtu akatumwa akaja, alipofika pale akasema simu umeweka wapi? Nikamwambia nimeweka ndani huko. Akasema tunapigia simu hupokei. Nikasema nini? Akasema nyumba yako kule imeezuliwa. Kwa hiyo tukatoka pale na pikipiki moja kwa moja mpaka tunafika hapa. Kufika hapa kumbe nyumba imeshaezuliwa muda mrefu, mabati yameshuka mtoni kabisa huko. Cheki hivi ndio ilivyoraruliwa kama mnavyoiona hivi. Imelaluliwa kabisa yani. Tumejihifadhi kwa majirani. Baada kuna hamna namna, kwa kulala hamna.
Kama saa 10 nilikuwa Makambako, nikapigwa simu, na bwana, huku nyumba imefumuka, kuna mvua imenyesha kubwa, kwa hiyo mvua imezua nyumba. Hapa nyumbani alikuwepo shemeji yangu na watoto wawili,
Lakini hawakupata madhara yoyote.
madhara hawakupata.
Mimi nilikuwa naomba sana tungeanza na mwenzetu huyu ambaye ana familia ambapo amehifadhiwa kwenye nyumba za majirani. Mimi nilikuwa naomba wote mridhie kwa pamoja, tuanze kwa fedha hizi ambazo zimepatikana kidogo, tuanze kwa huyu mwenzetu ambaye ameathirika zaidi. Kwa hiyo sasa, kama alivyosema diwani, na sisi tutaendelea kuwa jirani na kufuatilia jinsi shughuli zinavyoendelea na kuhakikisha kwamba mpaka hatua ya mwisho kila moja anarejeshewa jengo lake kama lilivyokuwa. Lakini tuombe tu kwa yale maeneo ambayo ni madogo madogo, wananchi wenyewe tujitolee kwa yale maeneo ambayo yameathirika kidogo, tunaweza tukajitolea kwa sababu athari hizi zipo, huwa zinatokea hata kwa wakati mwingine. Lakini ambacho naomba nisisitize, uaminifu na imani kwenye hili tatizo. Naomba tuwe mstari wa mbele na tuwe kipaumbele. Uaminifu ni kitu muhimu sana kwenye hili jambo. Halafu na ile haya ambayo nimeisema kwamba aliyeathirika zaidi basi tumpe kipao mbele.
Tumezunguka kuangalia tathmini ya ukubwa wa maafa, na sisi kama serikali tukishirikiana na viongozi na wadau tuna michango yetu ambayo tutatoa kwa ajili ya kusaidia kurudisha hali ya nyumba zetu. Kwa niaba ya Kamati ya Ulinzi na Usalama, sisi tutatoa mchango wa 300,000. Nadhani mwenyekiti na yeye tayari alishasema ahadi yake pamoja na makamu na mbunge pia. Ila baada ya hii tathmini tulioifanya, tunaenda kukaa ofisini ili kuharakisha hii process, tujue wiki hii kabla haijaisha mambo yao yameshakamilika.